Bibi yake mzaa mamake.
Anaitwa nani? Eh? Amewatuma mfanyeje?
Ashike vitu vyetu.
Eh?
Vitu vyetu.
Vitu Vitu gani?
Vitu vyetu. Bangili. Haya.
Bangili?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Bangili za nani?
Bibi yake.
Anataka iweje?
Awe mganga. Haya.
Eh?
Tumemfungia riziki zote.
Riziki zote.
Haya, ya. Zote. Zote.
Eh?
Ya. Ya.
Mmefunga nini?
Riziki.
Nini na nini? Mmefungaje?
Hapati kitu.
Hapati kitu. Mmefunga namna gani?
Haya.
Sema haraka. Eleza, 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 eleza. Eleza. Eleza.
Haya, mpaka vitu vyetu.
Vitu gani?
Bangili. Nguo nyeusi.
Adiekadosha. Zofre adiekadosha. Zofre adiekadosha. La zodia adiekadosha. Kwa wapi Anastasia? Kwa wapi?
Mkono
Ulikuwa unaona moto. Moto kwa mfanyaje?
Choo.
Eh?
Choo.
Mwili mzima. Umemwona nani huko? Nani umemtambua?
Yesu. Bwana Yesu.
Huko ulikokuwa umemwona nani?
Jehanamu.
Ulikuwa jehanamu. Ulikuwa unafanya nini huko jehanamu?
Kuteseka.
Ulikuwa unateseka.
Sana.
Ulikuwa unatesekaje?
Kupata mahangaiko mengi.
Mahangaiko kama ni yapi?
Kupata ndoto mbaya. Ndoto za kutisha. Naona vitu vya kutisha.
Ulikuwa unakutesa? Ulikuwa unakutesaje?
Wanatisha vitu ambavyo sivijui.
Walikuwa wanakutisha vitu ambavyo huvijui. Mateso mengine yapi?
Kuna mkutano wa watu waliokufa.
Ulikuwa unakutana na wafu. Nani unamkumbuka aliyekufa?
Nimeona bibi yangu.
Bibi yako. Mwingine?
Nimeona babangu.
Mama yako pia.
Babangu.
Baba yako huko jana.
Kwa jina naitwa Anastasia David.
Karibu.
Naishi Bweri Kati.
Ndio.
Kutoka ilikuwa Jumatano. Yule ni jirani pale ninapofanya ni jirani na stendi. Yule dada akatuletea vipeperushi. Akasema kuna mahubiri kipindi cha Pasaka.
Ndio.
Sasa tulivyozisoma tukakuta kuna mambo yameandikwa mle. Nikamuuliza kweli ukienda unafanikiwa hivi? Eti akasema yeye ni kweli.
Hao ni wale wale.
Sasa baadaye akatufanikisha kuja kipindi cha Pasaka.
Ehe.
Jumamosi hii walikuja waumini kwa yule dada. Kama ameshatuambia twende tukashiriki ibada.
Ndio.
Kabidi ni hivi tukaenda. Tulivyofika kweli tukasikiliza mahubiri. Akahubiri vizuri, lakini pale pale niliugua, nilidondoka.
Pale pa wakati anahubiri.
Nilidondoka.
Kabla hajaanza kuombea, wakati anahubiri ukadondoka. Neno tu lenyewe lilikudondosha.
Baadaye nilipodondoka nikajikuta nipo chini, akaniombea. Baadaye akaniambia jitahidi Jumapili uje kwenye ibada. Kaambia Jumapili sitakuja kwa sababu nitakuwa kuna kikundi naenda. Kaniambia ikibidi ukiona hali yako ijawa sawa, uahirishe kwenda kwenye kikundi uje. Sasa jana Kupata nafasi ya kuja. Lakini kama nimeongea na yule dada nikamwambia Jumatatu tutaenda wote, utanipeleka. Kwa hiyo yule dada kabla huyu hajanipigia, yule mhubiri sijui anaitwa nani, sijui Pendo, akanipigia. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko huku naemea, nitakuja. Akasema jitahidi uje. Sema haya. Baadaye kidogo nimefika kibandani, huyu jirani yako akawa ameshafika. Niambia jiandae twende. Tukajiandaa ndo nikaja. Nilipofika hapa kwa kweli nilijisikia moyo wangu unafunguliwa, najisikia amani. Nilivyoingia kwako Kwa nabii, kwa kweli kipindi nauliza maswali nilikuwa najisikia faraja kweli ndani ya moyo wangu.
Kwa nabii.
Sasa baadaye ndo tulipofika hapa, nilitoka ndo ibada ikaanza, kajikuta niko chini. Lakini hili tatizo la muda mrefu, sasa eti labda limenianza sijui eti ndani ya mwezi, nitoka zamani.
Na huko chini ulioanguka umeona nini huko?
Nimeona mambo mengi. Maanake nimeona bibi zangu.
Na ulikuwa wapi? Maana umedondoka kwa muda mrefu, ulikuwa wapi?
Yaani sijui nilikuwa kuzimu, maanake vitu ambavyo nilikuwa naviona sio vya hapa duniani.
Ni kuzimu.
Nilikuwa naona bibi yangu huyo ananiletea nguo, ananiletea mabangili, ananiuliza nani kuambia uje huku.
Kwani umefika hapa?
Ananiuliza hivyo. Baadaye nikaona tena mwanga unanitokea
huko huko kuzimu.
Huko huko kuzimu. Sasa ndio nafsi yangu sasa nikajisikia kama najisikia haueni. Ndio nafika, ndio nilivyo.
Ukamwona bibi anakupa bangili za kiganga. Na kingine nini?
Amenipa na mashuka, vitambaa vyeusi na vyekundu naviona.
Bibi yako alikuwa mganga?
Sijui sasa huko, maana yake mimi nimekuwa ameshakufa.
Lakini huko kwa ulimtambua ni bibi yako? Okay. Kingine umeona nini kule kuzimu?
Nimeona vitu, maana yake tulikuwa nakula vitu ambavyo ni nyama, ambazo sijui, maana yake nakula na watu nisiowafahamu. Maana yake hivyo vitu waga vinanitokea kama nikiwa nimelala, na waga inanitokea hiyo. Nijikuta nakula tu, naona naongea na watu, mara naona niko makaburini.
Okay. Ilikuwaje sasa ukachomoka huko ukatoka huko kuzimu? Ni baada ya nini?
Baada ya maombi.
Anasema ukiwa kuzimu kule ni mwanga ulikuja kukupiga?
Ukanipiga, nikaona kama tena niko kanisani.
Okay. Na uliingia kwenye ofisi ya nabii, nabii alikwambia nini?
Aliniambia hivyo hivyo, kuna vitu vinanifuatilia. Kuna pepo, mapepo yananifuatilia. Na hayo mapepo ni ya toka miaka ya nyuma huko enzi za mabibi.
Na ndicho ulichokiona kwenye mwanga.
Na ndio nilichokiona.
Okay. Na sasa hivi unajisikia ulikuwa na changamoto gani kwenye mwili wako?
Muda mwingine nilikuwa najisikia kichwa kinauma. Yaani muda mwingine nakuwa na hasira. Yaani mtu anaweza kuniambia tu kitu vizuri lakini mimi nikakichukulia sio. Yaani tunaweza kuwa hata tumo ndani tunaongea hata na mume wangu akaniambia tu kitu, nikapaniki tu ghafla. Nikaona kama vile anachokiongea kama vile hakina maana. Nikamjibu tu majibu ya mkato.
Okay. Na sasa hivi unasikia nini kuhusu kichwa, kuhusu hasira, kuhusu nini?
Najisikia vizuri.
Vizuri, kichwa unasikia? Kifua, tumbo.
Kifua,
Kwa hiyo uko vizuri.
niko vizuri.
Hasira ile ilikuwa inakukaba.
Yaani mimi nilikuwa hata watoto wakiniongelesha sana, natamani nishike mtoto hata nimnyige.
Na nabii amekwambia nini kuhusu hasira?
Na umeniambia tu hivyo hivyo, umeniambia hasira hizi saa nyingine zinaweza kukuvurugia ndoa yako.
Nabii amekwambia source ya hasira ni nini?
Ni uvurugaji.
Bwana Yesu asifiwe sana.